Wanaolaumu ama wanaolaumiwa kwa madai ya kumteka nyara Osman Khalif Abdi, mhudumu wa kaunti ya Nairobi. Osman pia aliwahi kuwa mwakilishi wadi wa South C hapa jijini Nairobi na aliripotiwa kutekwa nyara jana jioni akiwa na mkewe katika duka la ujumla la Sarit hapa Nairobi na simu yake kuzimwa. Familia ya Osman iliyofika kituoni Parklands hapa jijini Nairobi kupiga ripoti ya kutoweka kwake imesikitika ama imesikitikia tukio hilo, ikiitaka idara ya polisi kutoa taarifa ya aliko mpendwa wao. Waliomteka nyara walikuwa wamejihami kwa bunduki na walitoweka naye wakitumia gari lenye usajili wa KCT 163H. Familia imelipata gari la Osman likiwa kituoni Parklands na polisi hawakutoa taarifa ya aliko jamaa huyo.
In this time and age, we are still experiencing this kind of issues as a country. Yeah, clear abductions without any reason. We will expect that if someone is arrested, we'll find them in any police station. We'll expect that if you arrest someone today, then the police will take responsibility that they have the person in custody. It's unfortunate that we've moved in almost all these police stations. Even some OCS have given us a chance to move and confirm ourselves in the cells. We can't see Osman.
At the moment, it is 24 hours. We have no clue about him. No one is helping us. And the funny part, or maybe the weird part of the story, is that I found today in the morning the car that he was driving yesterday at the police station. As we tried to ask the officers, there was no any information, I mean a logic information that we were given. So briefly, that is the thing. I can't say we have, I mean, we are missing our brother.
Katika masuala ya mazingira ni kwamba serikali ilitangaza siku ya Jumatatu kuwa siku